Tunatarajia kwamba tutaendelea kuwa na maadhimisho mengine mbalimbali. Kwa tutoe rai kwa watu mbalimbali kuendelea kushiriki michezo. Tunasema siku zote michezo ndiyo inatujengea afya, michezo inaendelea kutuimarisha, michezo pia ni sehemu ya ajira, kwa sababu kuna wengine wanapata vipato vyao kupitia michezo. Sasa ukiwa unafanya mazoezi siku zote, mwili unakuwa vizuri na ule ujuzi unauendeleza. Hata kama umri umesogea sogea kama wa kwetu hapa, lakini wakati mwingine ukiingia uwanjani basi misuli inaachia achia, na wakati huo ndio Mwenyezi Mungu anakujalia mwili unaendelea kuwa imara, kwa sababu siku zote mtu anayefanya mazoezi mwili unakuwa safi, hata umri ukisogea bado ataendelea kufanya shughuli zake vizuri, magonjwa yatapotea. Na ndio maana serikali imeweka wiki hii kwa ajili ya kuwezesha sasa kufanya mazoezi mbalimbali, tuendelee kuepukana na magonjwa haya yasiyoambukiza, kwa sababu kwa lifestyle yetu wengine unakuta aidha ulaji wa vyakula au zile shughuli tunazozifanya tunakaa muda mwingi tumekaa sehemu moja. Kwa hiyo tukiwa tunafanya mazoezi tutaepukana na magonjwa kama hayo.
Katika kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza. Tukichukua asilimia magonjwa ya kisukari, ugonjwa wa shinikizo la juu la damu, tunaona yanakuja kwa kasi. Lakini kuna ugonjwa ambao unakuja kwa kasi zaidi hasa kwenye kanda yetu ya Ziwa, hususan mkoa wetu wa Mwanza. Tunapata saratani. Ugonjwa wa saratani bado na wenyewe unakamata kasi. Kwa hiyo ndio maana tunasemea sasa hivi tunazo program mbalimbali. Kwa mfano tumefocus zaidi kwenye saratani za mlango wa shingo la kizazi. Tunapima bure kwenye vituo vyetu. Tunahimiza tuje wananchi waje wapime. Sasa hivi vile vile kama mkoa tuna program maalum ya kufanya upimaji wa vivimbe. Vivimbe vingine unakuta vina hali ya kansa. Na hata kwenye mabanda yetu leo tunapima bure kwa kushirikiana na hospitali yetu ya rufaa ya Bugando. Kwa hiyo magonjwa ya saratani, magonjwa ya kisukari, shinikizo la juu la damu, ni vema tukajitokeza. Ni kati ya magonjwa ambayo yanakamata kasi ambayo tunawahimiza wananchi waje kupima. Tuna tatizo kubwa la ulaji wa matunda na ulaji wa mboga mboga. Hili ni tatizo kubwa tu. Bado tunawahimiza wananchi tunapokula matunda, tunapokula mboga mboga, tunakuwa tumejikinga na vitu vingi sana. Lakini utakuta mtu ameweka chakula, ameweka nyama, yani mafuta mengi, chumvi nyingi. Vile ulaji wa chumvi nyingi, hasa ile chumvi ambayo haijapikwa ni hatari.
Ni kweli self medication ni kitu ambacho kinafanyika sana, lakini si jambo jema sana, kwa kuwa tumekuwa na tabia ya kukariri ama kujitibu kwa mazoea. Hii si sawa. Inapendeza zaidi pale unapomuona mtaalamu akakuangalia, akakufanyia uchunguzi na kukupa dawa iliyo sahihi. Dawa ni kitu kilicho chema, lakini ikitumiwa vibaya dawa ni sumu. Bahati nzuri sisi Shells, kwanza kabisa kumbuke ni wazalishaji na wasambazaji tulioko hapa hapa nchini, domestic manufacturers. Kwa hivyo tuna timu kubwa ya vijana wetu ambao ni wataalamu. Na licha kuwa ni wataalamu, bado sisi wenyewe huwajengea uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kutambua dawa zetu na kutambua mapungufu yoyote pale inapotokea. Hivyo basi tuna uhakika na tunalofanya kwa kuwa tunafanya ukaguzi wa mara kwa mara kupitia timu yetu ya marketing tulionayo, na sometimes tunakuwa na baadhi ya vitofautishi vinavyopelekea kutambua pale inapotokea dawa yote ambayo si yetu, kwa maana ya dawa feki mtaani. Kwa Shells kama Shells tuna uhakika dawa zinazozunguka madukani ni za kwetu halisia.
Tupo hapa kwa ajili ya kutoa huduma kwa wagonjwa wale wanaogundulika siku ya leo, lakini pia tunawapatia dawa bure. Tunaangalia hasa wale waliogundulika hapa, lakini hata wale ambao tayari walishagundulika siku za nyuma wako kwenye matibabu tayari, tunawapatia ushauri. Unakuta mgonjwa anaenda kununua dawa, anakwambia naomba labda amoxicillin moja au naomba amoxicillin mbili. Kwa hiyo tunapata shida sana, tunawapa elimu tunapowakuta pale wale wanaotoa huduma, jamani, washaurini wagonjwa wenu ili waweze kutumia dawa kwa usahihi, kwa sababu wasipotumia zile dawa kwa usahihi haziwezi kuwasaidia na mwisho wa siku hawawezi kupona.
Sisi kama kampuni ya huduma za meli ni wadhamini wakubwa Na tumeshirikiana na wenzetu, tumeweza kudhamini kwa maana ya mashindano haya yaweze kufanikisha. Tumedhamini kwa maana ya kutoa vifaa vya kupimia ugonjwa la kisukari. Vile vile tumeweza kudhamini makombe kwa washindi waliofanya vizuri. Unaweza kujiuliza kwa nini kampuni ya huduma za meli tupo hapa. Sisi ni miongoni mwa jamii, lazima tushirikiane na jamii. Kwa hiyo tunategemea kwamba mtu anapokuwa na afya njema vile vile atasafiri na kuongeza pato. Kwa hiyo sisi tumekuwa ni sehemu ya jamii na tutaendelea kufanya hivyo na kwa sehemu zingine.